Jijini Mwanza. Timu ya Mbao FC inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara imepata udhamini wa shilingi milioni 140 kutoka kwa kampuni ya GF Trucks and Equipment, ikiwa ni kusaidia maendeleo ya mchezo wa soka hasa kwa timu ambazo zinakuwa kisoka. Akizungumza wakati wa kutiliana saini mkataba wa udhamini huo, meneja masoko wa kampuni hiyo Kulwa Bundala anataja udhamini huo kuwa ni basi la kusafiria pamoja na fedha taslim, huku mwenyekiti wa timu ya Mbao FC Soli Joshi akiomba wadhamini wengine kuisaidia timu ya Mbao.
Mashindano mawili mpaka mwisho walipofika fainali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo hicho ni kigezo tosha cha kuonesha kwamba ni timu ambayo sio ndogo kwa kweli.
Ingiza kampuni mpya kwenye mpira, lakini pia tunachezesha vijana ambao ni wapya kwenye timu yetu. Kwa hiyo tunaweza tukawa tuna falsafa nzuri, lakini tunaomba kuungwa mkono nanyi, kwa sababu kampuni hii imeamua kuingia udhamini wetu. Sisi kwetu ilikuwa ni tatizo kubwa sana. Swala la usafiri kikweli ilikuwa ni tatizo kubwa.
Panda ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita ambapo ilifanikiwa kutinga fainali ya michuano hiyo ya kombe la shirikisho na kupoteza mchezo wa fainali mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club.